Yes, ni aje ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Mimi naitwa BN36. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele, si ndio? Itaweza kuwezesha kupata taarifa za burudani pamoja na michezo, makala, habari za kimataifa, zote hizo unazipata hapa pasi na kuwa na shaka yoyote. Sasa msanii wa filamu kutoka hapa nchini Tanzania Idris Sultani amefanikiwa kunyakua tuzo ya msanii bora wa mashariki upande wa filamu. Idris ameshinda tuzo hii kwenye msimu wa 8 wa tuzo za hapawards 2024 zilizofanyika Agosti 10 katika ukumbi wa Superdome Masaki ya Dar es Salaam. Idris amefanikiwa kunyakua tuzo hii kupitia tamthilia yake ya Married to Work iliyotoka mwaka 2022 2022, ambapo tuzo za hapawards zimewashirikisha waandaaji wa filamu, wanamitindo, waimbaji na waigizaji barani Afrika. So Idris Sultani siku ya jana ameweza kunyakua tuzo hiyo kuwa msanii bora wa Afrika Mashariki upande wa filamu. Idris amenyakua tuzo yake bana, si ndio? Na I hope bana, juzi tulikuwa tunamshuhudia kwenye Ubaya Ubwela na aliweza kunyakua dili zito, si ndio? So big shout out to Idris Sultani kwa sababu ni moja kati ya wasanii wa filamu wazuri na I hope bwana tulimuona kwenye kipindi atangaza Kichina mbuga za Tanzania. Kuna video ambayo tushai kuiona, so anafanya kazi nzuri sana akiwa kama mwanafilamu mzuri sana. Kuna ile video ambayo alitengeneza, watu wengi hawakutegemea sana kwamba Idris Sultani anajua Kichina, japo alikuwa anafundishwa, lakini alikuwa anaongea ni Kichina kifasaha kabisa, yani hatari sana. No maana nusu. So big shout out to Idris Sultani.